Naam, amjam tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari katika siku ya leo, tukiwa ni tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka wa 2025. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Channel ni Muteba TV. Kama ni mara ya kwanza umefika ndani ya channel hii, endelea kusubscribe, endelea kulike, comment and share kwa watu wengine, au jabone kwa lugha ya Kifaransa. Utazidi kupata habari zaidi kutoka hapa channel ya Muteba TV. Leo tuna taarifa za kutosha na tuna habari nyingi sana ambazo tumekuandalia kupitia channel ya Muteba TV. Tuna habari zinazopatikana maeneo za Goma lakini pia na Bukavu, kuhusu M23 na wale waliohitimu masomo wako wapi kwa sasa na wametumwa wapi. Lakini pia habari zingine ambazo tunazo maeneo za Uvira, kile ambacho kinachoendelea kwa wazalendo, kuaidiwa wapokee chakula, wapokee vyakula na mavazi, vitu mbalimbali tu ambavyo vinatakiwa na wao waishi kama watu wengine au wanajeshi wengine. Kwa hiyo wawekwe sawa na serikali, na kile ambacho kinachoendelea, ambacho maneno ambayo yaliweza kuzungumziwa hapo Uvira, na hili serikali ijipange namna gani ya kuingia Goma na Bukavu iweze kurudisha miji yote. Kwa hizo ni taarifa ambazo zipo, utakwenda kuzipata hapa kupitia chaneli ya Muteba TV. Lakini habari zingine ambazo tunazo kwenye mapambano au kwenye uwanja wa vita maeneo za Haut Plateau na maeneo mengine huko, ni kwamba watu kadhaa wameweza kufa au kufariki dunia kabisa kwa kupigwa risasi au masasi kwenye mapambano ambayo yaliweza kuripotiwa ngambo hizo. Karibu sana kwenye channel yako bora zaidi ya Muteba TV. Mimi naitwa ni Muteba ambaye ni mtangazaji wako ambaye wanakupa habari. Lakini leo siko peke yangu, tunashirikiana na Janvier kutoka Uvira. Atakwenda kukupa taarifa ambazo ameziandaa kabisa, pamoja na sisi tunashirikiana hapa kwenye studio zetu za Muteba TV. Karibu sana. Tunaanza na taarifa zetu za habari maeneo za Goma, pale ambapo M23 wameweza kuachia sasa wale waasi wa M23 ambao waliweza kumaliza masomo, wameweza kupanda kutoka huko kwa Lumangabo na kuingia Goma, kuna kupanda bato au meli. Wengine wao wameshafika maeneo za Bukavu, wameweza kushuka Bukavu kabisa kwenye meli au kwenye bato na kuweza kwenda kwenye makaa zao na maeneo mbalimbali. Lakini pia wameweza kushuka kama tulivyowaambia mapema ya kwamba hawana silaha kabisa. Jambo hili hatuwezi kuliacha kulisema, ni kwamba tangu huko Lumangabo na mpaka Goma wameonekana hawana bunduki wala silaha, na gisi wameshuka tena Bukavu hawana silaha wala bunduki maeneo hayo. Na kile ambacho tunachowaambia ni kwamba wanatengeneza wengi, lakini hawana silaha ambazo wanaweza wakapambana na kuingia kwenye uwanja wa vita na kupambana vizuri kabisa. Na hebu tuwatazame kwanza hapa, kama mnavyoona hapa ni M23 ambao tayari hapo ni Bukavu, ambapo waliweza kuingia Bukavu, ambapo ilikuwa ni tarehe 17 wameweza kuingia Bukavu, na ni wengi tu wa kutosha ambao wameweza kufika maeneo hayo. Wameweza kupokelewa na wandugu zao hapo wa M23 maeneo hayo ya Bukavu. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, hebu endelea kuangalia, tutakuja kurejea kwenye taarifa zetu zingine zinazoendelea. Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, tunaporejea kabisa kwenye studio zetu za Muteba TV, tunapokupa matangazo yetu kabisa, ni kwamba kama tulivyowaambia raia wote wa Bukavu ni kwamba msiwe na panike yoyote. Msiwe na panike yoyote wala msijitrakase kabisa ya kwamba oh, angalia M23 amekuja, Tufanyeje? Tunawaambia tu muda mrefu kwamba watakuja na hivyo ndo wanaanza kuja. Mkumbuke kwamba tunavyowaambia kila ambacho kinachoendelea ndivyo vinavyoendelea mpaka sasa. Tuliwaambia wamemaliza masomo huko na Lumangabo huko na wameingia Goma na kwa sasa wanaanza kuingia Bukavu. Nafikiri tuliwaambia. Kwa hiyo msiwe na mashaka mengi sana kwamba angalia M23 wana renforcer watu wanakuwa wengi sana. Msipaniki kwa sababu kama mlivyoona hapo hawana silaha wala hawana bunduki zozote zile kwamba wanaweza wakawatisha. Na najua wanapoingia hapo wataanza kupanda, kushuka, kufanya madoria, kutembea kwenye mamistari. Msisumbuke raia maeneo hayo ya Bukavu, mtulie kabisa na kila ambacho kinachoendelea tutazidi kuambia. Na hata wakipanda huko mafrom hakuna kitu, wanapanda hizo magari wanakwenda, mnaona tu wanapanda, hawana bunduki, hawana chochote. Kwa hiyo ni kama vile kutisha tu raia. Kwa hiyo nyinyi mwakamata kama vile tu ni maskuti, yani masungusungu tu, kwa sababu hakuna jeshi bila silaha na hakuna jeshi wa hivyo, ambazo tangu hizo nguo zilizotoka huko kwenye mafunzo ndizo zile zile ambazo wanaingia nazo Bukavu. Kwa hiyo tuseme tu hawana uwezo wa kununua zile nguo za tash tash au vipi? Ni kitu ambacho hakitaeleweka. Lakini pia tutoe wito kwa wakongomani wote ambao wako ndani ya M23, umesha kwenda kusoma huko, lakini pia umepata faida nyingi kwa upande mwingine, lakini hizo faida zisiishie kwa M23. Tokeni huko mkajiunge na wazalendo maeneo mbalimbali huko ili muweze kugomboa maeneo yote ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Msibaki kwa wazalendo wanakuwa msibaki kwa M23 wakiwa na wadanganya serikali haifanyi kitu hivi na hivi. Tokeni huko na tunawarudilia kabisa, tokeni kwa sababu mgisi mmekuja wengi Bukavu na mkienda kufront mtaisha tena. Tunarudilia tena. Hatutaki lawama ya kusema kwamba oh ni hivi na hivi. Tunawaambia tu mapema kwamba tokeni mapema mkajiunge na wazalendo na kazi isonge mbele. Wale ambao walikuwa wanajeshi ingieni moja kwa moja kwa serikali ili mambo mengine yaweze kusonga mbele. Wenzenu wengi sana wamefanya hivyo hapo Bukavu na wakatoka kabisa wakajiunga na wazalendo na wengine wakajiunga na FARDC na maisha yao yanasonga mbele vizuri. Lakini habari zingine ambazo tunazo za pale Uvira, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, ni kwamba kile ambacho kinachoendelea kwa upande wa wazalendo ni kwamba wameahidiwa kusaidiwa. Serikali imeahidi kusaidia wazalendo maeneo za Uvira, wawe kama vile wanaishi kama vile maskari wengine, wapokee chakula, waishi kama watu wengine. Wengi wao wazalendo ambao wako hapo Uvira wanakaa tu, hawana chakula, hawana watakula nini, watafanya nini, watavaa nini hapo Uvira. Lakini serikali imeweza kujitolea na kusema kwamba itaweza kushirikiana na wazalendo kupitia mkuu wa mkoa wa Jean Jacques maeneo hayo, ya kwamba lazima wazalendo watakuwa wanapata chakula na wengine watakuwa wanaishi kama watu kama vile wanajeshi wengine hapo. Kwa hiyo kuna budget fulani imeweza kutengenezwa ili wazalendo wawe angalau vizuri maeneo hayo ya Uvira. Lakini na serikali pia imeweza kukaa chini na kuweza kujibu maswali ya wengi na kusema kwamba inatakiwa Goma na Bukavu viweze kugombolewa kabisa, viweze kugombolewa na virudi mikononi mwa serikali. Lakini mpaka sasa misemo hiyo inasemwa sana, hatujaona juhudi zozote ambazo serikali inafanya kwa sababu ya kugomboa hata Kamanyola na maeneo mengine mengine, bado juhudi hizo hazijakuwepo. Kwa hiyo lakini serikali inasema kwamba wanajiandaa ili waweze kufanya matukio hayo au kupambana na adui ili waweze kusonga mbele. Lakini tunapoenda maeneo mengine za Haut Plateau huko watu kadhaa wameweza kupigwa masasi kwenye vurugu ambazo zimeweza kutokea maeneo hizo, na baadhi yao wamefariki kabisa maeneo hizo, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Na huko kote Mwenga mapambano yameweza kuripotiwa huko pale ambapo wazalendo wamepambana na FARDC maeneo hayo. Kuna masasi imeweza kuruka. Kuna mjibizano tu mdogo kati ya wazalendo na FARDC maeneo hayo, lakini pia kuna raia ambao wametokea kufa maeneo hayo kwenye majibizano madogo, lakini hakuna majibizano hayo hayaendelei, yalikuja tu kwa muda mdogo, lakini kwa sasa kila kitu kimekaa vizuri na maelewano yameingia tayari maeneo hayo, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Lakini ulinzi unazidi kuimarishwa maeneo mengi sana ambapo wazalendo wapo, lakini ikiwa Bukavu huku raia wanazidi kulia kwamba wazalendo waingie pamoja na serikali ili waweze kuwagomboa. Lakini tukamate habari zingine ambazo ziko hapo Uvira ambazo Janvier Emmanuel Kabuya ameweza kutuandalia kupitia maeneo hayo Ya Uvira, kile ambacho kinachoendelea, serikali kuaga wazalendo na kuahidi kwamba Goma na Bukavu lazima itakuja kuchukuliwa kabisa na serikali, na ujenzi wa barabara unaendelea maeneo hayo ya Uvira na maendeleo makubwa yakioneshwa dhidi ya serikali na watu wengine, na ya kwamba hali itakuwa vizuri zaidi. Tufuate taarifa kamili kupitia kwa Janvier Emmanuel Kabuya maeneo za Uvira, kisha tutakuja kurejea kwenye taarifa zetu. Mimi naitwa ni Muteba, tunajiunga kwa sasa na Emmanuel Kabuya maeneo za Uvira.
Naam, hamjambo mtazamaji wa televisheni Muteba TV, karibu kuweza kuungana nasi katika uchambuzi wetu wa habari siku ya leo. Mimi ni Janvier Emmanuel Kaluya, msomaji wako, ufundi ukiwa unashikiliwa naye Muteba. Nikutakie kabisa usikilivu mwema kuweza kujiunga nasi katika uchambuzi wetu wa habari katika lugha bora tukufu la Kiswahili. Mtazamaji wa televisheni Muteba TV, ikiwa kabisa ni mara ya kwanza kabisa kujiunga na channel yetu, usikose kabisa kujiabone kwenye channel yetu ili kabisa tunapotoa habari zetu uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu, kwa sababu habari kutoka televisheni Muteba TV ni habari za uhakika, pia habari zenye kuaminika. Kwa hiyo leo katika uchambuzi wetu habari moja kwa moja tutaangazia kabisa mambo mengi sana ambayo inaendelea kupita hapa mjini Uvira tukiwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ikiwa kabisa unataka kujua vituo vyetu ambavyo mahali vilipo, vituo vyetu vya Muteba TV vinapatikana hapa Uvira, vinapatikana Burundi, vinapatikana Lubumbashi, Goma na huko maeneo ya Kinshasa, katika hali tu ya kuletea vipindi mbalimbali kutoka watangazaji wako wa televisheni Muteba TV. Na ikiwa utakuwa na maoni, ombi au pendekezo, moja kwa moja usisite kabisa kutuandikia kwenye channel yetu kupitia nambari zetu ambazo zinapita hapo chini. Moja kwa moja tutakwenda kukujibu kupitia jumbe lako ambalo utakwenda kutuandikia. Moja kwa moja ni kujie katika uchambuzi wetu siku ya leo ambao tutakaochambua, tutachambua kuhusu delegation ambayo ilifika Uvira siku ya posho iliyopita. Nini kabisa lengo ambayo ilisababisha delegation hiyo iweze kuwasili hapa Uvira? Tutakujuza kuhusu habari ya generale wa FARDC wa 33e Region Militaire ambaye amefariki. Utakwenda kujua nini kisa na sababu ambayo imesababisha yeye pia kuweza kufariki. Delegation kutoka ministre wa industry ambaye bwana Aimé Boji alikwenda kutembelea kabisa pale Sucrerie ya Kiliba na hapo maeneo ya Luvungi, wakati alikwenda kuchunguza namna gani vitu na vyombo vivyo vya kazi vinaendelea kutumika. Pia tutakuja hapa Uvira na pia tutakwenda kujuza hali na pia na kazi ambazo liwali wa jimbo la Kivu ya Kusini Bwana Jean-Jacques Purusi anazoendelea kuzifanya hapa Uvira kupitia lancement officiel ya barabara ambayo imefanyika kabisa hapa mjini Uvira. Utakwenda kujua mengi kabisa kupitia televisheni yako Muteba TV, na pia tutajua hali kwa sasa ya wazalendo iko namna gani hapa mjini Uvira. Haya na mengine, karibu kuweza kujiunga nasi mwanzo hadi mwisho kupitia televisheni yako Muteba TV. Habari kamili moja kwa moja tunagusia katika uchambuzi wetu delegation iliyofika hapa Uvira, nini matunda raia wa Uvira wategemee kutoka kwao na nini hasa walikuja kufanya hapa Uvira. Moja kwa moja kupitia mazungumzo ambayo waliweza kuifanya na viongozi mbalimbali, waliweza kuzungumza pamoja na wazalendo na pia waliweza kuzungumza pamoja na mashirika za kiraia, viongozi wa Wanyampara au wakuu wa chef coutumier, na pia kuweza kuzungumza na wadau wengi. Pia walipata nafasi ya kutembelea hata wale wajeruhi ambao waliopata risasi kabisa kutoka manifestation ambayo iliyofanyika hapa Uvira wiki zilizopita, wakati walikuwa wakimkataa Gasita kuwasili hapa mjini Uvira. Hao walipata kuzungumuza kupitia mashirika za kiraia, walionyesha kuwa Uvira ni nafasi ya resistance na ni nafasi ambayo inatetea nchi ya Kongo. Kwa hiyo wanatakiwa kurécompenser wazalendo na kuwachukua wazalendo waweke vizuri, waanze kuwapatia ration, pia waweze kupata nafasi ya kuanza kuishi maisha kama wengine, kwa sababu yaonekana kuwa serikali mpaka sasa ilikuwa kabisa imeweza kuwatupilia. Na pia waliweza kugusia kuhusu swala la M23 ambayo iko pale Bukavu.
na kuonesha namna gani gouvernement national iko najiandaa kabisa katika hali ya kupambana na adui na kuangalia namna gani ya kuweza kumtoa adui ambaye anapatikana pale Bukavu na pale Goma na nafasi zingine ambazo anapatikana. Pia waliweza kuzungumza na wazalendo, tukinukulu kutokana tu na cahier de charge ya wazalendo, walionyesha mambo mengi kutoka kwao na wakionyesha kwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kusema wao watakufia nchi, kamwe hawawezi wakaangusha Uvira, ni lazima waweze kutetea Uvira na Uvira itabaki kuwa ya Wakongomani na Uvira haiwezi ikagabulika hata siku moja. Hapo waliweza kupana cahier de charge yao ambapo mlikuwa mambo mengi sana, na pia waliwaahidi kuwa watakuwa kabisa moja kwa moja na serikali ili kabisa wapambane katika hali ya kupigana na huyu adui, waangalie namna gani wanaweza wakamtoa pale Bukavu na nafasi zingine. Pia waligusia kuhusu swala la chakula na kuhusu swala la mavazi kupitia liwali wa jimbo la Sud Kivu bwana Jean-Jacques Purusi aligusia kwamba hilo swala tayari wamelizungumzia na tayari pesa kabisa zimeshakuwa ndani ya kesi ambazo ziko zinafanyiwa kupitia cotisation locale, ambapo wanatoa pesa kupitia camion moya ya citerne, camion moya ya citerne ambayo iko nalipa $1000 na wakati inaingia Uvira, na hao vijana wazalendo tayari wamekubaliwa, kila camion ikiingia tu wanatoshewa $400 ambayo itajumuisha kwa limoja na kuunganisha hizo, na pia hata mavazi watapata, kwa sababu hizo pesa zinaendelea kuongolewa kila wakati na zinasema kwamba zinapaswa kufanya kazi kwa ajili ya wazalendo. Tuzungumzie habari ya kifo yake general wa FARDC wa 33e region militaire ambaye alikufa mwa ile delegation, alikufia pale kwepanza, licha kuwa walipeleka ku general, lakini mtu alikuwa alishakufa kwa sababu habari zasemekana kuwa alikuwa iko msafara ya pokea delegation kuanzia frontiere, na hapo alifika nyumbani kwake asubuhi ya hiyo siku ya posho, aliweza kuamuka na kuanza kabisa kutembea pamoja na viongozi na siku ya Mungu kumrazi na siku ya Mungu. Na hapo alikuja kushtushwa moja kwa moja tu na kukaa chini na kuanza kupumua, na baada ya hapo waliweza kumkimbizia kabisa ndani ya Sikibe, lakini ilikuwa alishakufa. Na mpaka sasa tuliendelea kufuatilia na kujua kisa na kifo chake, lakini wanasema kwamba ni ugonjwa wa mshtuko wa moyo ndiyo kifo chake ambacho kilisababisha kumpeleka kamanda huyo. Kwa hiyo Uvira nzima kabisa iko na kilio kumpoteza shujaa huyu ambaye alitetea Uvira kwa hali na mali, ili kwamba kwa kuungana na wazalendo na kufunga kabisa ili waasi wa M23 wasiweze kuwasili hapa mjini Uvira. Tuangazie habari zake Aime Boji. Aime Boji ambaye alikuwa katika ile delegation. Aime Boji ni waziri wa viwanda. Aime Boji ni waziri wa viwanda ambaye alipata nafasi ya kutembelea kwenye Sucrerie, pale Sucrerie ni Kiliba Ondes, kwenda kuangalia usine iko katika hali gani, kwa sababu ile usine ilikuwa ishaanza kuproduire sacs za sukari ambazo tayari watu wa Uvira na nafasi zingine walikuwa wameshaanza kuzinunua, lakini kutokana na hii hali ambayo ilisababisha watu ama wafanyakazi na viongozi wa usine hiyo waweze kukimbia, usine hiyo iliweza kufungwa, na baada ya hapo alikwenda kuangalia namna gani usine hiyo inaweza kuanzishwa tena ili tuanze kupata production ya sukari hapa mjini Uvira kutoka sucrerie pale Kiliba Ondes. Na hapo pia alipata nafasi ya kutembelea usine ya pale Luvungi, usine ya produire maziwa pia bunga ambayo ni kubwa kabisa ambayo inapatikana huko. Alikwenda kutembelea maeneo hayo na kuenda kabisa kujionea namna gani hali ya kiwanda hicho kinachopatikana huko maeneo ya Luvungi, na ameahidi kabisa ni lazima kazi zote zianzishwe ili kabisa kurudisha sura ya production mu niveau ya Uvira, kwa sababu Uvira ni tegemeo. Na pia ili kuwa aliweza kusema kwamba ni lazima kila kitu kiwe katika mstari moja kwa moja. Tutoke huko tuangazie habari zake Jean-Jacques Purusi. Hii siku ya kwanza ya tariki 15 mwezi wa 9 mwaka 2025 alikwenda kabisa kukutanana na viongozi wa Wazalendo katika hali ya kuzungumza nao kwa pamoja na kujua namna gani province itakuwa gérée, kwa sababu anapenda transparence ya kila gérance kwa kila kitu na kuomba ushirikiano wa mashauri ili kuongoza province hii kwa faida ya Wakongomani. Hapo aliweza kugusia kwamba Uvira baada tu ya kuanzishwa kwa barabara nambari 5 ambayo kwa sasa lancement officiel ilikuwa hii siku ya tatu, ambapo kulikuwa wa délégation nyingi sana, kulikuwa délégation ya viongozi wa wazalendo, kulikuwa masociété civile, kulikuwa maire de la ville, kulikuwa baraza la usalama kutoka FARDC, polisi na vitengo vingine kadhalika, ambapo walikwenda kuzungumuza kabisa kwa pamoja na kujua namna gani Uvira itakuwa développée, kwa sababu wataanza kabisa kujenga mapavés mu maavenues, ambapo walicibler barabara ya Mwami, wakacibler barabara ya Nakabaka, wakacibler barabara nyingine ya hapo maeneo ya Kavimvira. Hizo ndizo ambazo zitakuwa kabisa kujengwa, ikiwa ni kilomita 7.5 ndizo zitakazojengwa kwanza hapa Uvira katika ile pesa ambayo inaendelea kuchukuliwa hapa mjini Uvira kutoka serikali ya mkoa wa jimbo la Sud Kivu. Na kwa sasa leo ile inauguration ambayo ya barabara, kulikuwa watu wengi sana ambapo aliweza kutoa neno na kusema kwamba anakwenda kushukuru kabisa raia wa Uvira kwa ushirikiano pamoja na wazalendo ambao wanashirikiana kwa pamoja ili kuleta amani ya kudumu katika nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan hapa mjini Uvira ambapo kulikusanyika watu wengi, vyama vya kisiasa na mashirika za kiraia walipata nafasi ya kuonesha kwamba barabara hiyo itakuwa ya njia mbili na ni lazima hii iweze kuisha mapema. Na pia aligusia kuwa kuna vilalo vingi kabisa ambavyo vitaweza kubomolewa, wakiwa walicibler kilalo ya Kavimvira, kilalo ya Mulongwe, kilalo ya Kalimabenge. Hivyo ni vilalo vikubwa. Pia kuna vile vilalo vidogo vidogo kama vile ya Kakungwe na vingine kama vile ya Balekari na nafasi zingine pia navyo hivyo vitakwenda kubomolewa ili kwamba waweze kuonesha sura ya Uvira, na wanasema kwamba ni lazima watoke Uvira kwa sababu gouvernement provincial iko Uvira, ni lazima watoke Uvira na waache trace, waoneshe kuwa kabisa Uvira imekuwa yenye kuwa.